Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Yes, karibu sana kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili ndani ya muda mwafaka kabisa. Mechi ya dabi Kariakoo, hawa wanaume wawili ambao walikuwa wanapambana katika mechi moja kubwa kabisa, Simba versus Yanga, imeweza kumalizika hivi punde kwa mchezo kwa kuisha muda sio mrefu. Time hii hapa kiukweli imekuwa ni balaa moja kubwa sana, kubwa sana. Baada ya mechi kuweza kumalizika, magoli ilikuwaje? Nani kafunga? Nani katisha? Mechi imeweza kuisha kwa sare ya magoli 2-2, hakuna ambaye ameamini. Kagere kafunga kipindi cha kwanza dakika ya 42 kwa penalti, lakini Deo Kanda kipindi cha kwanza kinaanza tu, cha pili kinaanza tu dakika ya 46 akatupia goli la pili na kuleta shangwe kubwa sana kwa wanayanga. Lakini dakika 4 baadaye Mapinduzi Balama dakika ya 50 akaonesha umwamba kwa kupiga goli la kwanza, ubao ukasomeka 2-1. Baadaye dakika ya 3 tu Hussein mwenyewe Samo Banka dakika ya 53 akawa ametupia goli kiroho safi kabisa, ubao kuweza kusomeka 2-2. Kwa hiyo mchezo umeweza kumalizika hivyo, hakuna ambaye ameamini. Dakika 90 zikiwa zimeisha hivyo, mwenyeji Simba Sports Club kwa kuweza kujichukulia tu pointi 1 na sio tatu kama ambavyo yeye aliamini. Wewe mchezo umeuonaje? Imekuwaje? Usisite kulike, kucomment na kushare pia video zetu kupitia hapa hapa Msela TV. Hakikisha kabisa una subscribe, una like na kucomment pia, ili tuendelee kuwa pamoja na tuendelee kukupatia mazuri sana ambayo yanakuwa yanaendelea hapa hapa kupitia Msela TV, kwa sababu tunahakikisha tunakupatia ndani ya muda muafaka kabisa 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 bila kupoteza wakati. Nani unadhani ambaye amekuwa man of the match wa timu hii hapa hivi, wa mechi hii hapa ya Simba na Yanga? Unadhani kwa kikosi hiki kilivyopigwa leo, unadhani katika marudiano katika raundi ya pili nani atatoboa? Hii ni Msela TV.